Shalom, shalom. Ni mimi mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu amenipa mafunuo kwa ajili ya kugusa maisha ya watu, na nina jambo la kukushirikisha ambalo ninaamini ni la baraka, na ndio maana nimekuja inbox yako ili kuweza kusema na wewe mambo haya. Niko nasikia mzigo mkubwa wa kuwafikia wahitaji, na wahitaji wa sasa ambao nafikiri kuwafikia ni wahitaji wa tofauti kidogo. Mazingira ya hapa Afrika, hususa ni nchi za Tanzania, Kenya, Uganda, Kongo, ni nchi ambazo ziko na watu ambao wana ulemavu wa miguu, wana ulemavu wa mikono, wana ulemavu wa aina mbalimbali, na mara nyingi katika masoko na katika maeneo ya mikusanyiko tumekuwa tukikutana na watu wa namna hii. Na watu hawa mara nyingi wanahitaji msaada wa sadaka ya fedha, wanahitaji msadaka wa kitu ambacho kitaweza kuwasaidia kula na kuweza kuwafanya maisha yao yaendelee. Lakini Mungu amenipa mafunuo maalum ambayo ninaamini kwa hayo, kama utaweza kushirikiana nami kwa namna yoyote ile, Mungu atafanya kitu kikubwa. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 2 na kuendelea, na mtu mmoja alikuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye, alichukuliwa na watu ambao walimuweka kila siku katika mlango wa hekaluni. Nikianza kusema ni maelezo marefu sana, lakini mstari wa 3, mtu huyu akiwaona Petro na Yohana alitarajia kupata sadaka kutoka kwao. Yaani yule kiwete alitegemea kupata sadaka kutoka kwao. Lakini Petro akamtizama, akamwambia kwamba amwangalie, awatizame, waangalie. Mstari ule wa 6, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Hii ndio point yangu ya msingi, nilicho nacho ndicho nikupacho. Narudia tena, nilicho nacho ndicho nikupacho. Narudia tena, nilicho nacho ndicho nikupacho. Sikupi ambacho sina, wala sikupi zaidi ya kile ambacho ninacho, wala sikupi kile ambacho mimi sijui itakuweje. Akasema katika maandiko, baada ya kusema jambo lile, akamwambia kwamba kwa jina la Yesu inuka uende, kwa jina la Yesu Kristo simama uende. Ule mstari wa 6, akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Ni kwamba hawa watu ambao wako na uhitaji fulani, wako na hali ya kuomba kila siku, mara nyingi tumezoea kuwapatia pesa, mara nyingi tumezoea kuwapatia hali ambazo zinaweza zikawasaidia tu kwa kipindi fulani. Mimi nimepata ufunuo, nahitaji kuwapelekea Biblia. Nahitaji mimi na wewe tuwapelekee Biblia. Nahitaji tuwapelekee Biblia, neno la Mungu ambalo wewe uko nalo huko unakula chakula cha kiroho na kushiba, kwa sababu Biblia ndiyo yenye maneno ya Mungu yaliyo hai. Kwa hiyo hawa watu wanakosa faraja ya kuhubiriwa neno la Mungu. Wengine wameshindwa hata kwenda kanisani kulingana na hali zao, wengine wamekata tamaa, lakini akipata Biblia ikawa inamfariji kwamba kuna watu walikuwa na hali kama yeye, lakini kwa jina la Yesu Kristo waliinuka na wakasimama, ya kwamba kuna maisha mengine baada ya haya, kwamba hatuishii kuomba. Utaomba mpaka lini? Utakuwa mtu alio mpaka lini? Lazima umuonyeshe mwanga kwamba kuna namna nyingine. Kwa hiyo ninakuomba mtumishi wa Mungu, rafiki yangu, ndugu yangu unayenisikia kupitia audio hii, naomba unishike mkono. Naomba tuungane kwa kile ambacho Mungu amenisukuma. Ninaamini iko baraka kubwa sana kuwagusa watu hawa, lakini hatutaishia kwa watu hawa tu, tutawagusa hata pia watu wengine ambao hawana uwezo wa kununua Biblia. Unakuta kuna mtu mwingine yuko na Biblia imechanika kwa kweli, imechanika kabisa kabisa, hata ukimwambia funua kitabu cha Mwanzo hana. Yaani yeye kitabu chake kimeanzia Malaki kimeenda kwenye Mathayo. Sasa ukifikiria mtu wa namna hiyo, manake anakula chakula ambacho ni dhaifu. Oh my God. Nasikia kama uko tayari kuambatana nami katika jambo hili. Huenda nimechukua muda wako mwingi kwa kuongea, lakini ilibidi tu nielezee. Ilibidi tu nielezee. Kampeni hii nimeipa jina Nipe Neno. Nipe Neno. Nipe Neno. Kwa hiyo tunaenda kuwapa neno watu, na namna kwenda kuwapa neno, hata kama hatutawahubiria kwa kusema maneno mengi, lakini Biblia inaweza kumhubiria mtu ikiwa tu ana uwezo wa kusoma. Hata kama hawezi kusoma, wapo atakaomsomea. Akiwa tu na Biblia atagundua kwamba kuna kitu umempa, kwamba ni zaidi ya pesa, ni zaidi ya chochote kile ambacho angepewa, angekula kingepotea. Basi ninaomba uniunge mkono kwa sadaka yako, kwa chochote kile.
Kama uko tayari niambie niko tayari, ili niweze kuzungumza na wewe kwa ukubwa zaidi na tuweze kuelekezana. Ni chochote kile ambacho Mungu amekubariki tuweze kuwafikia watu hawa, na itakuwa ni baraka kubwa sana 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 kama utaguswa kwa jambo hili, kwa chochote kile. Kama uko tayari kuahidi au uko tayari kutoa cash kwa ajili ya kusapoti. Tunahitaji tuwafikie watu wengi, tunahitaji tuwafikie watu wengi, tunahitaji Biblia nyingi. Mungu akubariki sana sana. Ni mimi mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Uwe na wakati mzuri.